Kwa jina naitwa Joshua Lazaro Tweve, ni mshabiki kindakindaki wa Simba.
Umeuonaje sasa huu mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya leo? Tukianza kuangalia sasa moja kwa moja tumeona mchezo wa Simba mechi iliyopita tumeuona, natumaini hata umeuona vizuri.
Ndio.
Na mchezo pia wa Yanga kama mtani wako na wenyewe umeuona, sio? Labda sasa wewe unaoneje sasa hususa katika mchezo wa leo?
Kiuhalisia kwa mchezo wa leo uhakika tunashinda. Maana ndugu zetu sidhani kama wana mbinu ya kutuzidi sisi. Hawana mbinu.
Lakini ukianza kuangazia mashabiki wa Yanga na Simba pia wako hapa sasa. Wako hapa wanakusikia na wako nyuma yako wengine.
Na nimeongea hivyo kwa sababu gani? Hawana uwezo, ndio maana wapo. Wangekaa mbele kama wanaweza kuongea na mimi. Hakuna shabiki ambaye mwenye uwezo.
Sio kwamba wamekuachia, sio kwamba wamekuachia uzungumze tu kwanza.
Wana stress, wana mawenge. Watashinda nini leo? Lazima wana uoga. Shabiki wa Simba lazima akae ajitai kwanza, unajivuna kushabikia Simba.
Unachokuwa unajivunia ni nini?
Ushindi. Ushindi. Na kikosi pia kinaniruhusu mimi kusema nashinda.
Kinakuruhusu. Unaweza ukatutajia hata kikosi kidogo?
Nakutajia.
Hebu nitajie.
Tunaanza na Manula nyuma, tunapata pembeni Shomari Kapombe. Fullback ya kulia hiyo. Kushoto Shabalala. Hapa pembeni kuna Wawa, Onyango. Sasa tunashindwa kushinda kweli? Katikati pale pana viungo. Mkude. Tuna pressure ya nini? Mbele kule kuna MK14 wanamuelewa.
Lakini
Ukija pembeni tunaweza tukasema tu hata Morrison basi tuwakere. Morrison yuko pembeni. Tunashindwa kushinda.
Kwa majina naitwa Valentine Mapunda na ni katibu wa tawi la Mbalizi. Nipo sasa niwaulize hao wa Simba, niwaulize Simba wanataka tena? Kwa maana mechi iliyopita wanaijua tuliofanya nini. Ndani ya dakika 11 mambo yalikuwa sio mambo ndani ya uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam.
ndio.
Sasa hebu wanasemaje kwanza? Niwaulize wanasemaje? Wanataka tena?
Ni mwenzako anaweza akaongea hata kwa sababu yuko pembeni.
Ngoja baba, nyinyi mnataka tena?
Sio kwamba tunataka tena.
Sawa.
Sisi tunashinda.
Wananchi. Ndio.
Sasa moja kwa moja sasa wewe umezungumzia kwamba unakwenda kushinda kulingana na kikosi chako pengine au kulingana na ile ambayo umezungumzia kwamba mlishashinda sasa mechi iliyopita.
Sawa.
Labda ni kipi ambacho huwa mnakitegemea sana kuonyesha kabisa kama siku ya leo mtaweza kupata ushindi tena?
Kwanza namna timu tulivyoijenga.
Ndio.
Tukianzia backline mpaka middle na kuelekea mbele, yani kule forward.
Ndio.
Tuna imani kabisa Simba hawachomoki. Yaani hawachomoki kabisa kabisa. Kwa dakika zote 45 hawachomoki, na mimi nakuahidi kabisa kwamba kama wakichomoka, njoo chukua tofali moja ya nyumba yangu.
Naomba nimkumbushe mtani wangu.
Njoo chukua.
Naomba nimkumbushe mtani wangu. Jambo hili sio dakika 45, sema dakika
Tofali moja. Kwa wanasemaje?
Angalia, leo ndo tunaenda kuamua nani anaenda kukaa juu, sio?
Ndio.
leo.
Leo ndo tunaenda kuamua.
Leo baba ataonekana ni nani na nani ni pacha yake ataonekana.
Leo
Lakini tunaombea sana Simba wawe na afya njema, kwa maana hawa jamaa wakionekana uwanjani sisi ndio furaha yetu. Na bila kumfunga Simba, mimi nakwambia utamu hamna.
ndio.
Aliyeimba pombe tamu, sisi Simba ndio hivyo tena, Yanga tamu. Yaani sisi ni Yanga tamu. Kwa hivyo tuna imani kabisa ndani ya dakika 90 kitu kitawaka. Alafu niwaombe wanachama wote wa Mbalizi, tawi la Mbalizi, iwe isiwe tuwafunge wakajitahidi namna gani Juma kesho.